Mimi mtumishi wa Mungu wa kitambo ambaye nawatamani kuonana na yeye ni mtumishi ambaye alikuwa anaitwa Noa.
Noa.
Eh.
Noa, kwa nini upende kukutana na Noa?
Noa kwa sababu Noa ndiye aliweza kutengeneza safina. Ukiangalia hii generation ambako tuko inatokana na Noa, kwa sababu aliweza tengeneza safina na safina hiyo ikaweza kutuokoa, ndiposa sisi tumepatikana. Ningependa nikikutana na yeye nimuuliza maswali, ni mbinu gani alipewa na Mungu ndiposa akaweza kutengeneza hiyo safina, na aliweza kutumia mbao gani ambazo hazikuweza kunywa maji kwa siku 40 zikaweza kuingia ndani mpaka watu wakaweza kuokoka, wakaweza kupona, ndio wakaweza kutoka hapo wakiwa hai.
Haya, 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 shukran za dhati mpenzi mtazamaji wa Mbarikiwa TV, natumai unatupata kwa njia ambayo ni kamilifu kabisa. Karibu tena katika makala yetu ya SwaliBalagha, ambako leo hii tunauliza kwamba je, ni mtumishi gani wa Mungu wale wa zamani wa Biblia ungependa kukutana pamoja naye, na je, ukikutana naye utamwambia nini? Jamani, usikwende mbali, mimi niita Elikana Mwanzo. Jamaa, hujambo?
Amchambo.
Uko hali gani?
Niko sawa.
Na kuona uko mchangamfu kidogo, labda staftahi ushapata?
E, nishabada chu leo ni siku ya Sunday, lazima nikuwe na furaha.
Umekunywa chai?
Chai nimekunywa.
Haya basi, unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa David Steven Chikamai.
Unaitwa David Steven Chikamai.
Eh.
Hiyo majina yote ni ya Biblia.
Hiyo majina yote hakika ni ya Biblia. Mbili ni ya Biblia, moja ndio si ya Biblia.
Oh, kumaanisha kwamba wewe ni mwokofu kabisa kabisa.
Hakika nimeokoka.
Haya basi, ningependa kuuliza kwamba wewe kama wewe unatamani ukutane na mtumishi gani wa Mungu, wale waliokuwa wa kitambo, wale ambao wa Biblia, ni mgani ambaye unatamani kwamba ukaweze kukutana pamoja naye?
Hakika kulingana jinsi na uokofu wangu, yale ambayo mimi natamani kukutana na mchungaji moja mtakatifu wa mbinguni, ningependa nikakutana na Yohana Mbatizaji.
Ukutane na Yohana Mbatizaji.
Hakika ni hivyo.
Na ukikutana naye, kwa nini unapenda kwamba uweze kukutana tu na huyo, sio wala sio wengine?
Hakika nasikia Yohana Mbatizaji alikuwa mtu aliye mkamilifu, alifanya mambo mazuri sana, ndio maanake natamani kukutana na yeye.
Na ukutana naye utamwambia nini?
Nitamwambia aweze akanionyesha alipatisa watu kupitia kwa njia gani, na aliwaambia Yesu anakuja, Yesu ndiye atendelee na njia, na anielezee huyu Yesu alikuja kwa njia gani na alipatisa watu kupitia kwa njia gani.
Kumaanisha kwamba kufika sasa bado hujajua kama Yohana Mbatizaji alipatiza watu kwa njia gani.
Hakika mimi sina imani juu nasikia kuna wale wanapatizwa kwa Roho Mtakatifu na kuna wale ambao tena wanapatizwa kwa maji.
Unamaanisha kwamba haya mambo inakupa dukuduku katika nafsi yako zaidi?
Hii mambo inanipa wasiwasi sana.
Haya basi. Mtoto, hujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Angela Nekesa.
Unaitwa Angela Nekesa. Haya basi, Angela.
Yeah.
Unajua story ya watu wa Biblia?
Ndio.
Unajua nani?
Samuel.
Unajua Samuel.
Yeah.
Basi wakupatia fursa ya kukutana na Samuel, unasapenda kukutana na Samuel?
Ndio.
Na kukutana na Samuel utapenda kumwambia nini?
Kama huko mbinguni kuna soda na mayai, na mimi pia nikuje nikule.
Oh, utauliza Samuel kama kuna mayai na soda kule mbinguni pia uende ukule?
Ndio.
Na akikwambia yuko utafanya nini?
Nitamfuata.
Utamfuata uende ukule asali na mayai na ile umesema chapati.
Ndio.
Wewe unapenda hizo sana?
Ndio.
Nimepata jamaa yuko sawa sawa, jamaa mtanashati. Kaka ujambo?
Sijambo kaka.
Uko hali gani?
Buheri wa afya.
Uko buheri wa afya.
Yeah.
Kumaanisha kwamba Mswahili wa Mboya wa Mombasani ama wapi?
Mimi ni mtu wa Kakamega hapa.
Kakamega, lakini Kiswahili kizuri jamani.
Kiswahili ni cha pwani.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Isaac Kafula.
Haya basi, niko na swali ambayo nataka kuuliza. Uko tayari?
Niko tayari.
Ni mtumishi gani wa Mungu wale wa kitambo, wale wa Biblia, ni mgani ambaye unatamani kwamba ukaweze kukutana pamoja naye?
Mimi natamani kukutana na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Abrahamu.
Anaitwa Abrahamu.
Naam.
Mbona upende kukutana naye?
Abrahamu alikuwa baba wa imani na alipendezwa sana na Mungu. Kwa maana alikuwa anafanya vitu akiwa na imani hata mwisho akapata ufalme wa mbinguni.
Naam, sasa unaweza mwambia nini ikiwa utakutana pamoja? Unaweza mwambia nini?
Mimi nikikutana na Abrahamu naweza mwambia kwa sababu anakaa karibu na Yesu, aconfirm kama jina langu liko katika kitabu cha watu ambao na watapata ufalme wa mbinguni.
Oh, yeye ndiye Abrahamu ndiye ako na kitabu cha uzima wa milele.
Naam.
Kwa hivyo aconfirm, angalie kama jina lako lipo.
Kama jina langu linapatikana kwa kile kitabu.
Na kama halipo utafanyaje?
Kama halipo aniambie ili niweze kurekebisha mapema hii, liweze kuandikwa.
Haya mpenzi mtazamaji, nikapata tena mrembo yuko hapa, mrembo yuko sawa sawa, mweupe pe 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 pe. Ujambo mrembo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Judith Maria.
Unaitwa Judith Maria. Judith Maria, ningependa kukuuliza swali. Uko tayari?
Ndio.
Unajua story ya Biblia?
Ndio.
Unajua nani kwa Biblia?
Yesu.
Unajua Yesu? Unajua Yesu?
Ndio.
Basi Yesu, ikiwa unaweza kutana na Yesu, unaweza mwambia nini?
Hiyo msalabani kwangu umebeba ilikuwa mzito sana.
Oh, utauliza Yesu kama ile msalaba alikuwa amebeba ilikuwa mzito sana.
Ndio.
Alafu akikwambia ilikuwa mzito utafanya nini? Utatafuta mtu wa kumsaidia kubeba?
Ndio.
Na mpenzi mtazamaji, nimepata jamaa kavalia samawati hapa. Jamaa, unaitwa nani?
Naitwa Zakaria Douglas mwenyewe.
Unaitwa Zakaria Douglas mwenyewe.
Eh.
Mwenyewe ndio baba yako ama?
Mwenyewe sasa ni jina langu.
Oh, mwenyewe ni jina lako.
Eh.
Na niko na swali nataka kuuliza, uko tayari?
Niko tayari baba.
Basi ningependa kuuliza kwamba ni mtumishi gani wa Mungu ambaye unaweza tamani kwamba ukaweza kukutana naye?
Mimi mtumishi wa Mungu wa kitambo ambaye naweza tamani kuonana na yeye ni mtumishi ambaye alikuwa anaitwa Noa.
Noa.
Eh.
Noa, kwa nini upende kukutana na Noa?
Noa kwa sababu Noa ndiye aliweza kutengeneza safina. Ukiangalia hii generation ambako tuko inatokana na Noa, kwa sababu aliweza tengeneza safina na safina hiyo ikaweza kutuokoa, ndiposa sisi tumepatikana.
Kwa hivyo unataka kusema kwamba unapenda kwamba ukaweze kuonyeshwa kujenga safina ama itakuwaje?
Sio kuonyeshwa kutengeneza safina. Ningependa nikikutana na yeye nimuuliza maswali, ni mbinu gani alipewa na Mungu ndiposa akaweza kutengeneza hiyo safina, na aliweza kutumia mbao gani ambazo hazikuweza kunywa maji kwa siku 40 zikaweza kuingia ndani mpaka watu wakaweza kuokoka, wakaweza kupona, ndio wakaweza kutoka hapo wakiwa hai.
Ah. Alafu misumari pia unasaulizia alitoa wapi?
Misumari pia naweza kuuliza alitoa wapi, kwani kulikuwa na karakana siku hizo ama misumari aliweza kupewa na Mungu ama alitoa wapi?
Alafu akikwambia kwamba mwende naye mbinguni, unatamani muende naye ama utasema ungoje ngoje kwanza?
Akisema niende na yeye mbinguni, nitaweza kumuuliza maswali kadhaa. Kama atanielezea huko ni kuzuri, nitakubali twende na yeye.
Naam.